Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Faudhia Omari na ni dada. Niko na ujasiriamali ambao ni international kidogo, nafanya kazi na kampuni nzuri sana ya kimataifa, na kazi yangu ni moja tu, kusaidia watu kujikwamua kiafya na kiuchumi.
Mm.
Short and clear.
Wow. Faudhia, itabidi usogee sauti pia tuipate vizuri. Amesema anafanya kazi na nini international, eh?
Kampuni kubwa ya international, japo haijaitaja
Biashara yake ipo kimataifa zaidi. Sasa na unatusaidia kiafya na kiuchumi.
kiuchumi.
Unatusaidiaje? Na hiyo ni kampuni gani ambayo umesema kiinternational?
Yes, kampuni hii ya kimataifa jina lake ni Neolife na iko makao makuu yake ni California, Marekani, lakini kwa Tanzania iko Dar es Salaam tangu 1999.
Mm. Okay.
Na kampuni hii kazi yake ni moja tu, inazalisha bidhaa katika makundi manne. Tuna bidhaa za afya, tuna bidhaa za ngozi, tuna bidhaa za usafi na bidhaa za kilimo ambao ni mbolea yetu nzuri sana.
Mm.
Kwa hiyo sasa wakati kampuni inazalisha tu, haifanyi matangazo wala haiuzi. Mimi ambaye nimekuwa nimesajiliwa kama msambazaji na muuzaji, ambao sasa tunaita ni shareholder.
Mm. Mm.
Kwa mimi kazi yangu ni kununua kutoka kwenye kampuni kwa bei ya discount kidogo, alafu nawafikishia watumiaji. Kwa hiyo na nikisema nawasaidia watu, manake mtu akitumia zile bidhaa za afya anaenda kuondokana na changamoto yake kabisa, kwa sababu hizi ni food supplement.
Mm.
Na food supplement ni kitu ambacho kinaenda kumsaidia mtu kuondokana na changamoto yake kuanzia kwenye chanzo.
Mm. Okay.
Yes, kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyosaidia watu.
Mm.
Kwa hiyo nimesajiliwa kama msambazaji na muuzaji, lakini mimi sio wakala, mimi sio mfanyakazi wao, mimi sio kibarua wao.
Mm.
Mimi ni shareholder, nina hisa pale kama msambazaji.
Mm.
Kwa hiyo nazalisha tu, then mimi nanunua na kwenda kusambaza.
Mm. Ilikuwaje kwaje mpaka na ukaamua sasa kwenda pale kuwa na wewe shareholder pale na wewe hisa zako ziwepo pale, Faudhia?
Kabisa, sio rahisi, lakini Mungu akionyesha mkono wake kila kitu huwa kinatokea.
Mm.
Nilikutana na tangazo zuri sana kwenye mtandao wangu wa Facebook kupitia kwa dada ambao nilikuwa simfahamu kabisa, akiwa anaalika katika mkutano hapa Dodoma.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi namshukuru Mungu, ni mtu ambaye napenda kujitoa. Yaani sionagi shida kutoa pesa yangu kufanya kitu fulani, lakini nilishangazwa ile tangazo lilikuwa ni bure.
Mhm.
So nikasema kama huwa natoa pesa yangu kuhudhuria vitu kama hivi, ujasiriamali na nini, hiki kitu ni bure, hii ni nafasi yangu.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa nikatoka nikaenda nikiwa simjui yule dada, nikaona naye pale, kweli akaniambia karibu sana, utaona mkutano wetu. Nikawasikiliza ile fursa kwa mara ya kwanza. Kulikuwa na session mbili, kuna session ya afya na session ya fursa.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyosikia ile session ya afya niligundua situnzi afya yangu.
Mhm.
Kwa namna gani? Nikagundua kumbe ulaji usiozingatia pembe tatu ya chakula, food pyramid, ni ulaji ambao unaenda kusababisha madhara makubwa sana.
Mm.
Nikagundua watu wanaoteseka na magonjwa sugu wanawezaje kupata suluhisho. Kwa mimi mwenyewe nikajiona ni mhitaji, lakini nikaona familia yangu wote wanahitaji, na nikagundua hii elimu hakuna hata mtu alionayo kwenye familia yangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasema hiki tunakihitaji.
Mm.
Lakini session ya fursa ilikuwa ni session nzuri pia kwangu, kwa sababu niliambiwa kwamba unaweza ukajoin as a user au ukajoin kama mtu ambaye anaenda kusambaza pia, ukatengeneza kipato huku na wewe ukiimarisha afya yako.
Mm.
Lakini waliniambia majukumu ni matatu tu unapokuwa shareholder wa hii. Kwanza ni kutumia bidhaa.
Mm.
Kwa nini? Unasaidia watu kutengeneza afya zao ambazo wewe pia unapoishi ni hatari kwenda kuharibu afya yako. Kwa hiyo nawapa watu huku na mimi nikitumia.
Mm.
Hii ndio biashara pekee, hii ndio fursa pekee ambapo kila unachowapa wenzako na wewe unatakiwa kutumia.
Okay.
Kwa sababu waliopitia wewe pia uko njiani kuelekea.
Mm.
Ndio maana kuna maneno mtaani wanasemaga kila mtu ni mgonjwa mtarajiwa. Ni kwa sababu marehemu, yani bora hata marehemu inajulikana tutakufa, lakini mgonjwa mtarajiwa, unajua sio kila mtu anakufa kwa changamoto ya afya.
Mm. Au ni marehemu mtarajiwa. Mm. Mm.
Mimi nakumbuka kiongozi wetu mmoja anasemaga hivi, najua nitakufa lakini sitaki nife kwa changamoto ya afya.
Mm. Mm.
Kwa pale nikaambiwa kwamba katika majukumu ambayo utafanya ni kutumia bidhaa, utasaidia watu huku na wewe ukisaidia afya yako.
Mm.
Lakini nikaambiwa jukumu la pili ni kushirikisha watu fursa na bidhaa. Mwambie mtu hizi ni bidhaa nzuri sana ambazo ukitumia utaondokana na changamoto yako, na kweli zinafanya vizuri.
Mm.
Lakini hii ni fursa, unaweza pia ukaenda kusaidia watu wengine huku na wewe ukipata kipato.
Ndio.
Hivyo.
Mm.
Lakini jukumu la tatu ambalo ni kujiendeleza, kujielimisha. Nikauliza nitajielimishaje? Nikaambiwa utakuwa unapata taarifa zote kuhusiana na bidhaa, kuhusiana na kampuni na kila kitu. Kwa hiyo utakuwa unaenda kujielimisha. Anza ulivyo, sisi tutakutengeneza ukawe huyo unayemtaka. Mimi nilikuwa na system moja kwenye maisha yangu since nimeanza kujitegemea. Kila mwaka huwa natenga angalau miezi mitatu ya kuchukua kozi yoyote.
Mm.
For real.
Huo ni utaratibu wako kila mwaka, yaani miezi yako mitatu unaenda kusomea chochote.
Huu ni utaratibu wangu kila mwaka. Yani, yes, 10 to 21 nimechukua kozi ya SIDO pale ujasiriamali.
Mm.
22 pia nilichukua, kuna shirika moja.
Mhm.
Yaani kila mwaka huo ndio utaratibu wangu. Labda sasa hivi utabadilika, lakini huko nyuma ilikuwa ni hivyo.
Mhm. Eh.
Kwa hiyo nikasema yes, kujiendeleza naweza, kujielimisha naweza, ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na majukumu matatu tu, na kweli nimegusa maisha ya watu wengi sana, na namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa baraka katika familia nyingi. Mimi kuna watu ambao wananiambia bila wewe sijui nini kingetokea.
Mm.
Ukimuuliza kwa nini mtu amehangaika na changamoto yake ya afya kwa muda mrefu.
2025 kabla hujaenda umesomea nini?
Hapana, sijasomea vitu vingi, lakini nimemaliza tu form 4.
Ah, yani si unasema ile nani yako ya kujiendeleza.
Yaani hii 2025 kwenye ile kozi ya miezi 3.
Okay, ndo yes, 2025 mpaka sasa hivi.
Mm.
Mwaka jana nilienda kwenye cherehani. Mwaka huu bado, ngoja kwanza.
We.
Shida ni kwamba nimekwambia inaweza ikabadilika kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa mtu mwingine na ratiba nyingi pia za nje, unajua.
Mm. Mm.
Kwa nahisi inaenda kubadilika, lakini kubadilika huku sio ile ya kwenda kwa sehemu, nitatafuta tu namna ambayo naweza pia kujiendeleza nikiwa nyumbani, lakini sijaacha huo utaratibu.
Mm.
Kuna siri gani kwenye
Wote tunapata matatizo wao, familia nzuri wanapata na familia ambayo wanapata, ila tofauti ya mtoto wa kishua na mtoto wa kawaida ni kwamba huyu anapata huo mlo, lakini bado pia haujajitosheleza. Kwa nini? Yaani sidhani kama ukianza kusearch familia nyingi eti zinaandaa chakula cha mtoto tofauti na cha mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku ile pembe tatu ambayo nimeiongelea, ukiona hauwezi kuifuata inavyotakiwa, yani changamoto zote za magonjwa sugu yanaanzia kwenye pembe tatu. Sasa tofauti ni nini? Miaka 0 mpaka 25 tunasema ni active age. Utakula vibaya, hautazingatia chochote, lakini hautaona mabadiliko kwenye mwili wako. Ndio hapo sasa ukutana na kijana unamwambia mambo ya ulaji mzuri, hakuelewi kwa sababu yuko kwenye active age. Lakini kuanzia miaka 30 mpaka 40, 45 hapo ni sign age. Hapo sasa ndio mtu anaanza kugundua na vidonda vya tumbo, hapo ndio ameona pressure imeanza kumsumbua, sukari na kitu kingine, sign age. Lakini hii sign age imetokana na active age ulitumiaje. Lakini ukija kwenye kuanzia miaka 50 huko ni full sickness. Kwa sasa sisi tukiona watu wanaumwa tunadhani ni wazee. Lakini kumbe vitu vinatengenezwa kuanzia utotoni. Lakini kurudi kwenye swali lako kwamba watoto hawa na hawa tofauti yao labda hawa wanapata muda wa kuhangaika.
Sio tu watoto, hata familia, hata wazazi pia, yes.
Hata familia ya watu wazima angalau
Unakuta huko ndo kuna matatizo, mara anaumwa moyo, mara kisukari, mara nini.
hali imebadilika.
Mara gauti. Mm.
Umeona?
Tuseme wao wanapata zaidi hicho kinachoharibu. Nyama, familia nyingi wanadhani nyama ndo mtindo mzuri wa maisha. Tunakula sana nyama, hatufati, lakini tofauti yake hapo ni nini?
Mm.
Labda sisi tunapata shughuli za kushughulisha mwili kuliko wao.
Mm. Okay. Eh.
Hizi kuzingatia kwa 100%, lakini unachoona unaweza kubadilisha, make sure unabadilisha.
Mm. Mhm.
Lakini kitu kikubwa ambacho kitafanya afya yako ikae vizuri ni kutumia tu supplement, no way out.
Mm.
Tuna supplement nzuri sana ambazo ukitumia inajenga afya yako na kufanya kuwa imara.
Okay.
Na wanakuambia hivi, katika ulaji wako wa siku 7, angalau siku 4 upate full nutrition.
Oh. Mm.
Angalau utakuwa una replace vile vya uharibifu
Mm. Mm. Kwa kutumia supplement ambazo zinapatikana huko kwenu.
kabisa. Yani hata kama ule ulaji tu, yani nyumbani kwako katika zile siku 7, hebu make sure angalau siku 3 siku 4 unakula angalau kile chakula ambacho unajua mwili wangu unahitaji.
Mm. Mm.
Na yes, ninazo baadhi naweza kuonyesha.
Na zipo hapo tunaweza tukaziona. Hem tuone. Eh. Mm. Hem tuone hapo, maana hapo tunaongea tu. Lakini wakati unatuonyesha hapo, wakati unatu nani hapo tunataka tuone.
Ndio. Yes.
Hizo ndo ambazo sasa.
Hii ni hiyo ya mwanzo ambayo tunasema hiki ni kirutubisho ambacho kimetengenezwa kwa kiini cha nafaka, soya na mchele.
Mm. Mm. Mm.
Hii sasa ndio ile nafaka kamili ambayo unaikosa pale kwenye mlo wako.
Mm.
Kwa hii kazi yake mwilini inapoingia kwanza ni kutengeneza cells.
Mm.
Mwili wetu umeumbwa kwa cell na cell ndio inabeba uhai wako.
Mm.
The time tu cell yako imeanza kuharibika, ndio changamoto nyingi za afya zinakuwa tayari zimeshakuvamia.
Mm.
Lakini hii ina detox mwili, inaondoa sumu.
Mm.
Sumu zote zinazoingia kwa njia ya chakula, hewa, maji, vinywaji vyote na kila kitu. Kwa hiyo hii ni bidhaa ya awali. Hii ni supplement ambayo hata wewe ukifika leo, hata kama una changamoto fulani ya afya, unahitaji package labda ya bidhaa 3, bidhaa 4, hii nitakupa ya kwanza. Na mimi by experience huwa namwambia mtu atumie angalau siku 3 hadi 5 peke yake, then ndo nakuja kumwadia na kitu kingine.
Mm.
Lakini hii pia tunatumia sisi ambao hatuumwi. Kwa sababu gani? Bado tunakula ulaji ule ule. Kwa hiyo ukitumia hii inakusaidia kudetox, kutoa sumu hizo.
Mm.
Kaka aliuliza hapo kuhusiana na changamoto ya vitambi.
Mm.
Vitambi bwana vina changamoto moja hivi. The more unakula
Wanga.
wanga mwingi. Wanga ukiingia mwilini, mwili unasema hii ni sukari. Na sukari ile ikichelewa.
Kwa sababu tupo naye hapa hapa, yeye mwenyewe atajitambulisha ni nani, anatoka wapi, anafanya nini, kabla ya sisi kumtambulisha. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Odhea Omari na ni dada, niko na ujasiriamali ambao ni international kidogo, nafanya kazi na kampuni nzuri sana ya kimataifa, na kazi yangu ni moja tu, kusaidia watu kujikwamua kiafya na kiuchumi. Short and clear.
Wow. Faudhia, itabidi usogee sauti pia tuipate vizuri. Amesema anafanya kazi na nini international, eh?
Kampuni kubwa ya international, japo hajaitaja
Biashara yake ipo kimataifa zaidi. Sasa na unatusaidia kiafya na kiuchumi.
kiuchumi.
Unatusaidiaje? Na hiyo ni kampuni gani ambayo umesema ki-international?
Yes, kampuni hii ya kimataifa jina lake ni Neolife na iko makao makuu yake ni California, Marekani, lakini kwa Tanzania iko Dar es Salaam tangu 1999. Na anisha pembe tatu ya chakula ambayo imeshauriwa na Shirika la Afya la Dunia, ambayo kila binadamu anaishi kwa chini ya jua anatakiwa kuitumia.
Okay.
Na pembe tatu hii imecontain vitu vinne kwanza, ambayo ni mazoezi kwa angalau dakika 30 mpaka 60 kila siku, kitu ambacho watu wengi
Ambayo ni
Unaona?
hatufanyi kabisa.
huyo nayo tayari mitiki, Mazoezi.
Safi. Lakini unywaji wa maji angalau lita 2 kwa siku kwa mtu mzima, kwa sababu miili yetu inahitaji sana maji.
Tiki na hilo.
Lakini kitu kingine ni kupumzika. Kupumzika kwa maana kwamba
Hapo tunaweka kosa, eh?
unaambiwa binadamu wa kawaida angalau masaa 6 mpaka 8. Lakini najua sisi ni binadamu, tuna majukumu na nini, hatuwezi kulala masaa, sisi watoto wadogo, angalau 4 ya utulivu.
Ndio.
Hasa kuna watu wana changamoto nyingine, mtu amelala nakwambia ni jana nilikuwa nimelala, nasikia mtu anapita nje. Hujalala.
Eti, eh?
Hujalala. Yaani huwezi kulala unasikia mtu anapita nje. Kwa hiyo ni changamoto
Eti yani nimelala, nimesikia watu wanaongea huko nje.
Mtu anagonga gonga, anagonga gonga mlango.
ongea ongea, hujalala.
Hivi pale kumbe hujalala.
Kaka, hujalala kabisa. Yaani unataka ulale kama mtoto mdogo.
Eti wewe unalalaje afu umesikia mtu?
Eti jamani.
Unalalaje umesikia watu wanazungumza? Afu hizi zipo kweli sana. Yaani nilivyokuwa nimelala, nimesikia watu wanaongea kule.
Sana.
Wanagonga gonga, nimesikia watu wanagombana kule. Yaani jana wakati nimelala. Hii nani wamegombana mama nani na baba nani, wewe hukulala.
Hajalala. Yaani hujalala, usimwambie tu umelala. Kwa hiyo unaambiwa ulale usingizi kama mtoto mdogo. Na changamoto kubwa ya sisi watu wengi ambao tunakosa usingizi usiku ni kwa sababu ya vyakula tunavyokula usiku. Wewe unaweza ukashindilia hilo liwanga. Mwili unaenda kutumia nguvu kuhangaika na hilo liwanga wakati umelala.
Kumbe ndio maana tulali. Maana kuna mwingine kwamba mimi sipati usingizi kabisa. Yaani mimi ukiniamsha tu.
Chakula zako wali, maharage wa kutosha, ugali mkubwa, viazi, mbatata.
Kumbe ni wanga ndio unasababisha usingizi una nani eh?
Wanga mwingi, yani nafaka iliyokobolewa nyingi tunakula inatukosesha usingizi kwa sababu mwili unakuwa unahangaika kuchakata kile chakula. Unaambiwa ule wanga, ndio maana unaambiwa yani tule wanga lakini kwa kiasi kidogo. Na ikitokea unakula basi hakikisha unafanya kazi ngumu. Utaona tofauti yetu na watoto. Watoto wanaweza kuwa wanakula, hata mbaya zaidi tunakula chakula ambacho na watoto pia wanakula. Kama sisi tunaharibu afya zetu maana na watoto wanaharibu, lakini kwa watoto ni tofauti kidogo. Mtoto bado anakuwa na zile activities za kucheza na nini, anarukaruka. Sema mtu tulia tulia, lakini mtoto akiwa anafanya zile activity mwili unachakata kile kitu.
Una nani?
Una discharge.
Sasa sisi watu wazima, yes, sisi watu wazima hatufanyi hizo. Yaani tangu umekuja umetulia, umesogea, umetoka hapo, umerudi, hufanyi chochote.
Ukitoka hapo mpanda boda uondoka mfanyie.
Yes, haufanyi chochote. Naangalia wale watoto wa get cars wale yamejaa hapo. Hawafanyi zile activity wanaofanya watoto wetu wengine huko mtaani. Yaani changamoto kubwa sana.
Sasa ngoja mimi nikuite tu mtaalamu.
Yes.
Kumekuwa na tatizo kubwa sana hii, si tu kwa wakati umeanza umezungumzia pyramid style kwenye food pyramids, lakini pia tumekuja tumezungumzia una kozi ya miezi 3, ukaja ukazungumzia tena mambo matatu ambayo umejifunza.
Yes, food pyramid. Yes. Yes.
Kuna mambo uliambiwa.
Yes, hapo niliambiwa kwamba haya ndio unatakiwa kuyafanya katika hii fursa.
Yes, kuna siri gani kwenye hilo hii namba 3?
Kwenye namba 3 iko hivi. Na yani kwenye namba 3 mimi imeingia kwangu zaidi kwa sababu kujiendeleza au kujielimisha kwa maana yake ni kwamba natakiwa kuwa na taarifa za kampuni nyingi sana. Lakini katika ile package yangu ya kwanza ambayo nilijiunga nayo niliwekewa vitabu vingi sana. Kwa hiyo nikaambiwa hivi, maswali yako yote unayojiuliza kuhusiana na hiki kitu, majibu yake yapo kwenye hivi vitabu. Kwa hiyo the more unasoma ndio the more unakuwa unaelewa zaidi. Kwa hiyo wamekuwekea kila kitu kinachotakiwa kwenye biashara yako. Yes, kuna kitabu cha bidhaa, kuna kitabu cha namna unavyopata malipo yako kwenye kampuni, kuna kitabu cha namna ya kukuza biashara yako, kuna kitabu ambacho utaona watu mbalimbali ambao wamefanya vitu na wameelezewa pale. Kwa hiyo wakisema kujiendeleza, kujielimisha, unamaanisha the more unasoma vile vitu walivyokuwekea, ndivyo unavyokuwa na uelewa mkubwa.
Okay.
Kwa utajiri wako unakuwa umetembea nao mkononi mwako.
Unao hapo ni wewe kutumia. Na watu wengi huwa tunawakumbusha sana ambao tayari wameshajiunga, hata mtumiaji tunamwambia kabisa soma hivyo vitabu, vitakusaidia, vitakupa uelewa mpana kuhusiana na hiki kitu.
Kuna watu bado huwa hawaamini kwenye hizi biashara za staili hii tunaita biashara ndo
Yes. Networking marketing.
kama hizi, watu wengi sana huwa hawaamini. Lakini kupitia wewe pia ulienda tu pale na ukaziamini. Unaweza kumwaminisha vipi ambaye anakusikiliza na ambaye anakutazama?
Hii fursa Iko real kabisa, na nikikutana na mtu yoyote nikamfundisha akaniambia nimeielewa, huwa namwambia hii biashara ina mafanikio, lakini kuna changamoto.
Mm.
Na kati ya changamoto kubwa ambayo utakutana nayo ni watu wako wa karibu, watakuvunja moyo, watakukatisha tamaa na kutokukubali kuhusiana na kitu unachokifanya.
Mm.
Hiyo lazima nimwambie mtu yoyote, hata watumiaji.
Mm.
Kuna mtu anaanza kutumia yuko kabisa vizuri, excited, ameelewa, anaanza kutumia, anakuja kuambia tu, unamwambia sasa vipi, kwa sababu unakuwa labda amekushirikisha changamoto yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unampa ule utaratibu kwamba anza na hii, baada ya muda fulani chukua hii, chukua hii. Baadaye uko unamsisitiza achukue, anakwambia mi bwana nimeamua tu nisitumie. Kumbe kashakutana na negativity huko. Kwa kweli watu wana mtazamo mbaya kuhusiana na hiki kitu, lakini wanapotosha watu wengi na wanaharibu afya za watu wengi kwa kuwazuia kuendelea.
Mm. Mm.
Lakini hiki kitu ni real na tuachane kabisa na hayo mawazo. Mimi nimeona watu wa chini kabisa wakifanikiwa, na mimi mwenyewe nimetoka chini sana mpaka nimeenda kufanikiwa kuhusiana na hii biashara. Kwa hiyo yani hizo ni negativity na zipo tu kwenye maisha,
Negativity.
Mhm.
hazitaisha. Kwa hiyo kwenye hivi vitu vitatu ambavyo nimeelezea, mazoezi, maji na kupumzika, kitu kikubwa zaidi ni chakula.
Eh. Mm.
Hapo sasa ndo cha nne, na hicho ndo kubwa.
Mm.
Hata kama unafanya mazoezi, hata kama unakunywa maji, kama uzingatii ulaji wako, kuna shida tu itatokea kwenye nani. Na kwenye ulaji ambao tunashauriwa ni nafaka kamili kwa 40% kwa wale ambao wanafanya kazi ngumu, lakini 30% kwa wale ambao hatufanyi kazi ngumu.
Mm.
Mboga mboga na matunda itabadilishana na nafaka. Kama wewe ulikula huko 40, maana yake pale 30 inakaa hamna shida. Kwa hiyo mboga mboga na matunda.
Mm.
Na hizo mboga mboga na matunda ni aina 6 mpaka 8 kwenye kila mlo.
Mhm.
Yaani ile asubuhi ukiona umeshika chai na mandazi ujue kabisa hamna mboga mboga itapita hapo.
Mm.
Ukiona umeshika chai na chapati hakuna tunda litasogea hapo.
Mhm.
Kwa hiyo kumbe hata ule ulaji wetu asubuhi tu tutakuwa tupate mboga mboga na matunda aina 6 mpaka 8, kwa sababu hizo ndo zinaleta kinga ya mwili na nini. Lakini sasa changamoto kubwa nyingine ni kwamba tunakoenda kununua, wale watu waliotutengenezea huko mashambani na nini wametujazia sumu kali sana.
Mm.
Shida pia nyingine. Ndio maana naambiwa hivi, kama una eneo nzuri nyumbani kwako, make sure unajitengenezea mboga mboga zako.
Mhm. Mm, ndio maana siku hizi watu wengi wanakuwa na vibustani majumbani kwao.
Mbona hata beseni tu lile ukiweka mchanga unapata tu labda nani zako hapo figiri na nini hapo, unapata kabisa mboga zako. Kwa hiyo ni beta kama unaweza kuandaa mboga zako nyumbani, andaa.
Mm.
Hasa tuje kwenye matunda. Unaambiwa hivi, tunda likishachumwa kutoka kwenye mti kuanzia nusu saa linaanza kupoteza vitamins. Hebu tufikirie ile chungwa la Muheza alopeleka mkulima mmoja mmoja mpaka ile tipa ikajaa tukaletewa ndizi ya Bukoba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kumbe the more matunda yanapoteza vitamins, tunatakiwa kula mengi ili kureplace. Sasa mimi na wewe tukienda kuchukua ile chungwa tunaligawa vipande vinne, wanagawana kimoja kimoja, ndizi inakatwa.
Mm. Mm.
Kwa bado pia tunaona namna tunavyojikosesha.
Mm.
Lakini kuna protini. Protini ziko za aina mbili, kuna protini za wanyama, za nyama na mimea.
Mm.
Protini za nyama ndo hizi za nyama nyeupe na nyama nyekundu. Nyama ambayo tunashauriwa kula ni nyeupe, ambayo ni samaki fresh. Tukipata yes,
Kuku.
Kuku.
ndege wote wanaingia hapo kwa sababu lakini wao wa kienyeji.
Mm.
Lakini kuja kwenye nyama labda sungura pia inaingia vizuri, lakini zilizobaki zote zina nyama nyekundu ambazo zinakuwa na high cholesterol.
Mm.
Miili yetu inahitaji lakini kwa kiasi kidogo.
Mm.
Ikiwa inaongezeka, ikijaa sana mwilini huwa inakimbia kwenye kwa nguo kwenye nani joint.
Kwenye joint
Joints.
Ndio maana watu wengi sana wanasumbuliwa na sina uroto, sina uti, sina nini.
Zile yes.
Hivyo. Lakini protini pia, haya umeambiwa samaki ndo nzuri, lakini ni samaki fresh. Samaki wetu amekuja na barafu, akaja akaenda sijui sokoni na barafu, mpaka unaenda kumchukua na wewe ukamweke tena kwenye barafu. Kwa anakuwa pia amepoteza virutubisho kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu, ni ngumu
Mm.
Imekufa.
ya kufa. Kwa lakini kwa hii ya mimea ni maharage, choroko, njegere nini sio shida. Lakini sasa kwenye familia zetu, mtu akiona unakula kila siku anakuchukulia kama umeishiwa. Na sisi hatutaki kujionyesha tu. Yaani alafu sio hatutaki kujionyesha.
Mm.
Kumbe hata sisi wenyewe kama maneno ya mtu tu yanakupa mawazo unaacha kutumia, maana hutumii kwa sababu unajua umuhimu wake, unatumia kwa sababu mazoea. Kwa hiyo ni ngumu, lakini juu kabisa kitu ambacho tunatakiwa kula kwa kiasi kidogo ni mafuta na sukari.
Kumekuwa na shida kubwa.